Na mtazamaji, kulikuwa na sokomoko katika kijiji cha Takaye Kingstone mjini Malindi, polisi walipowafyatulia wenyeji risasi. Wenyeji hao walikuwa wakiandamana kupinga unyakuzi wa ardhi. Inadaiwa mwekezaji mmoja wa kibinafsi amenyakuwa zaidi ya ekari 30. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliwalaumu maafisa wa usalama kwa kuwalinda wafanyikazi waliojenga ukuta. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi na kufyatua risasi hewani kuutawanya umati uliojawa na hamaki. Mary Muoki anaarifu.
Hali ya mshike mshike ilishamiri kwenye kitongoji cha Takaye Kingstone mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi. Wenyeji hawa wakiwasha magurudumu kulalamikia walichokitaja kama utumizi mbaya wa mamlaka. Polisi hawa walioshika doria kuhakikisha ukuta huo umejengwa kulingana na agizo la mahakama walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuutawanisha umati huo.
Ukatokeza ubwenyenye ambaye anaishi hapa jirani hapa Kijiwe Tanga, ambaye kwao amefukuzwa na tabu kama hiyo, akatandikwa akatoroka. Sasa anaishi kwa mkwe wako huko hii nini Malindi na Shela huko, na sasa ametumia Malindi, watu wa Malindi kwa wao ndio mabwenyenye kwa kwenye mashamba hapa kwetu.
Kuna mzomba ambaye amekuja anasema ni kwao huku. Huyu Mswahili huyu ametupatia shida tangu kitambo. Tumelipeleka hili tatizo letu kwa Aisha Jumwa mbunge wetu kwamba atusaidie.
Nicholas Nzaye ambaye ni mkazi wa eneo hili ameshtumu mwekezaji huyo ambaye walidai kuwa anajulikana kama Abdalla Kauni. Wenyeji sasa wameapa kuwa hawatalegeza msimamo wao hadi pale ardhi hiyo itakaporegeshwa.
Waliongea uongo wao wa kusema washaeka tayari beacon, na ni uongo mtupu ambao wameuweka. Saa hii wanakuja weekend na askari kuja kushika kuweka hizo beacons.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa utalii Najib Balala kuwaonya wawekezaji wa pwani dhidi ya unyakuzi wa ardhi ya ufuo. Mary Muoki, KTN News.